Kama ilivyo ada, tunaendelea na sehemu ya 20 ya Mtoto Malatwe. Mtunzi wa simulizi hii kama nilivyosema hapo awali ni Sultani Uwezo. Namba zake za simu ni 0764857776. Hii siku kwa upande wa Malatwe ilikuwa ndefu sana kutokana na yale aliyokuwa akikutana nayo kwa wenyeji wake, lakini bado alijipa muda wa kuendelea kutulia mpaka ilipofika saa 4 asubuhi ambapo Naboti alimwambia watoke kidogo wakatembee ili ayafahamu mazingira ya kijiji cha Itipingi. Walikwenda mpaka kilabuni anakouziaga pombe za kienyeji na ulanzi. Kazi ile ilimchosha sana Malatwe, kwani hakuwahi kuifanya hata mara moja, mpaka alitamani kumkimbia. Kumbe uko vizuri kwenye kazi, alimwambia Malatwe akiwa anasafisha vyombo vilivyotumika. Vizuri wapi kaka, nilikuwa najaribu kuendana na aina ya mdundo, si unafahamu ukiingia disco staili ya kucheza unaikuta hapo hapo, Malatwe alimjibu. Sikutarajia kabisa kama itakuwa hivi, lakini umenisaidia sana mdogo wangu, nashukuru. Naboti alimshukuru Malatwe. Walifunga vifaa vyao kwenye pikipiki kisha wakarudi zao nyumbani. Walimkuta shemeji mwenyeji wao akiwa anaendelea na upishi. Karibuni. Asante mke wangu. Vipi, umeshindaje? Salama, pole na majukumu. Asante shemeji. Umekutana na shughuli zetu eh? Nimekutana nazo lakini sio ngumu, nimezipiga ile mbaya. Kweli? Kweli? Muulize kaka usikie. Malatwe alijinasibu mbele ya shemeji yake. Wakati huo huo Naboti alikutoka kuongea na simu kisha akapitiliza ndani ambako hakuchukua muda alitoka na kuwasha pikipiki. Wapi tena? Mke wake alimuuliza. Narudi muda si mrefu sana. Akawasha pikipiki na kuacha hapo hapo. Aliguna tu mke wake na kuendelea na mapishi. Kuna nini shemeji, mbona unaguna wakati mwenyewe kaondoka? Malatwe alimuuliza. Hakuna kitu shemeji. Kama unasikia baridi njoo huku jikoni, alimjibu. Kwa muonekano wa nje tu ilionekana Bi Judith hakuwa sawa, hali iliyomfanya Malatwe kupata maswali juu yake. Hivyo aliamua kumfuata jikoni alikoingia ili ajue kulikoni. Keti kwenye kiti, Malatwe alimkaribisha. Nishafika shemeji, alimjibu akikaa kwenye kiti kilichokuwa karibu na jiko la moto. Naona umeifurahia siku leo. Kivipi shemeji? Malatwe alimuuliza. Nauona tu uso wako ulivyochanua tofauti na ulivyofika. Nahisi ni macho yako tu shemeji, lakini mimi najiona ni yule yule, Malatwe alimjibu akiugonga gonga moto. Halafu hilo jina la shemeji mimi silitaki, silipendi pia. Niite kwa jina langu la Judith, itapendeza. Bi Judith alimgomea Malatwe kumwita shemeji. Lakini nimeshakuzoea hivyo shemeji. Ndiyo nimelikataa, kama unalipenda jiite mwenyewe, lakini sio mimi. Nimekukumbusha jina langu, naitwa Judith jamani. Okay sawa, tufanye kuwa ndio na kuita Judith. Kabla hajamalizia Bi Judith alidakia. Abe, nini sasa? Si umeniita mwenyewe? Alimjibu. Hapana, mimi nilikuwa nataka kukuuliza swali, hivyo sikuwa na kuita. Swali gani hilo? Ni hivi, ikiwa nitakuwa na kuita kwa jina, itakuwaje kwa kaka Naboti akisikia? Malatwe alimuuliza. Hilo ni rahisi sana mtu wangu. Akiwepo wewe niite shemeji, lakini asipokuwepo niite jina langu. Sawa eh? Bi Judith alimjibu akimalizia na kikofi kidhaifu begani kwa Malatwe. Sawa, japo naogopa. Acha uoga mtoto wa kiume. Alafu nitaka kusahau Malatwe. Hivi mkiwa kilabuni hakuna mwanamke yeyote ambaye alikuwa karibu na mume wangu? Hapana, sikuona yoyote, ukizingatia nilikuwa bize na kusafisha zile lita za kuuzia pombe, Malatwe alimjibu. Nilitaka kushangaa, yaani usimtetee mwanaume mwenzako, lakini nitajua tu. Aliongea na kutoka nje ambako moja kwa moja alikwenda ndani, na muda mfupi baadaye alirudi akiwa na sufuria ambalo alilitenga motoni. Kupika umeailisha shemeji?
Umesemaje Malatwe? Usitake kunikwaza muda huu. Kujisahau Judith, wala si makusudi. Hilo ni moja ulirudia. Hilo ni moja ulirudia na kugeuza mboga. Malatwe alimtumbulia macho Bi Judith wakati akiongea hilo, sijui aliwaza nini.